Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Malezi ya watoto ambao mayatima na watoto ambao hali ngumu. Tokea tumeanza historia yake fupi, sasa hivi tuna takriban miaka 9 tunafanya huduma hii. Kwa hapo nyuma ilikuwa sisi watoto tunawakusanya tu kwa ajili ya kuwapa misaada midogo midogo, na tulikusanya nguvu kwa kina mama wa mapacha siku zile za sikukuu, basi tunachangiana changiana, wale watoto tunawapatia nguo, chakula cha pamoja tunakuwa nao. Lakini baadaye tukapata fikra kutoka kwa watu wengine, watoto wakae nao na hivi, na sisi hatukuweza kukaa nao kwa wakati ule, kwa sababu bado hali zetu za kiuchumi zilikuwa kabisa na kuweza kujulikana. Na baadaye tulivyoendelea na baadaye tulivyokuwa tunazidi kufahamika kwa jamii, tukapata vifaa kama hivi. Tuna vitanda vya kulala watoto 50 viko ndani. Kabla hujaondoka itabidi utaenda kuangalia. Haya, wale ambao wako ndani wakafagia fagia kidogo, wanataka kuingia mkuu. Watoto wasichana wawili, aibu aibu, kafiche fiche vitu vya watoto, msokomeze uvunguni. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo na sisi ndio tukaanza, lakini baadaye kidogo tukawa na changamoto, sababu unavyokuwa na vitu vya kijamii lazima serikali itakukagua. Tukawa tuna fensi hapa, tukashauriwa habari ya fensi, tukajikusanya mwaka juzi tukafanya harambee, tukapata kiasi tulichokipata, fensi ikaanza kujengwa. Haikwisha, mwaka jana tukarudia tena, ikamalizika, na mwaka huu tumerudia tena kwa ajili ya kurekebisha vitu ambavyo kama hivi, umekuja upepo, jengo limezuka pembeni mle, inabidi kurekebisha. Lakini kituo hiki kinatumika na watoto, kuna vitu vingi ambavyo vimebomoka bomoka. Lakini hata hivyo tunatarajia au tumeratibu kuongeza majengo ya kulala watoto, ya majengo hayatoshi. Kwa hiyo tunataka kuongeza mabweni matatu kwa harambee ya leo. Itakavyotokea vyovyote ni harambee ya kuongeza mabweni matatu ya kuongeza hapa ili watoto waweze kukaa vizuri. Lakini tuna vifaa ambavyo tunahitaji navyo tuvipate, tutakuja utasikia kwenye stara inshallah. Kwa hiyo historia fupi ya kituo ni hiyo ambayo tumeielezea sasa hivi, na mengine unaweza ukayapata kwa baadaye inshallah. Na kinachofuata sasa hivi ni risala kwa mgeni rasmi, alafu yeye atatoa na saa zake kwetu kwa lile ambalo atakalokuwa amelisikia, na alafu na baadaye tutakuja kuendelea kitu kingine ambacho kitakuwa kipo katika ratiba inshallah.
Fupi kuhusiana na kituo chetu cha Markazi Ummahati. Kwa hivyo kinachofuata ni usomaji wa risala ambayo itasomwa na ukhti wetu Tatu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wasomee risala wageni.
Kuitikia wito wetu kwa kuhudhuria katika kongamano letu. Ndugu mgeni rasmi, markazi tajwa hapo inajishughulisha kulea watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu na kusaidia wajane pamoja na kuwapa elimu ya kiroho. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kujitolea kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na kusaidia wajane, kuna faida, kuna mafanikio pamoja na changamoto. Miongoni mwa mafanikio tuliyopata, watoto wanasoma vizuri, wanakaa vizuri, pia kushirikiana na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tulionayo, pia kuna changamoto ambayo ni kubwa. Changamoto ambayo inabidi sisi pamoja na wewe na msafara wako wote kwa ujumla tushirikiane kutatua changamoto hizo. Namba moja, mabweni ya kulala watoto hayatoshi kutokana na wingi wa watoto wanaozidi kuongezeka kituoni hapa siku hadi siku, kutoka watoto 50 hadi kufikia watoto 80. Namba mbili, upatikanaji wa mahitaji ni mdogo. Mahitaji tunapata lakini hayatoshelezi, kama vile vyakula, nguo za watoto, mashuka pamoja na vifaa vya michezo, pia na usafiri pindi watoto wanapoumwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, tunaomba ushirikiano wa pamoja na tunakuomba kututembelea mara kwa mara ili kuangalia changamoto zinazotokea kituoni hapa. Pia tunatanguliza shukrani za dhati kwako na kukutakia kazi njema yenye mafanikio. Pia mgeni rasmi, tunakuomba utuongozee harambee siku ya leo. Kufikia hapa nasema wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba.
Rahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusomewa risala mgeni rasmi, kwa hiyo mgeni rasmi alhamdulillah amepokea risala na sasa hivi ni zamu yake mgeni rasmi kuzungumza nasi kwa ujio wake huu alokuja nao hapa, alafu baadaye atamkaribisha ustawi wa jamii naye azungumze kwa lile ambalo anataka kutuelekeza sisi ili kazi zetu hizi ziweze kwenda vizuri inshallah.
Tukiwa wazima kabisa. Nashukuru pia kwa organization yenu ambayo mmeifanya na kuweza kututambua kama wadau wakuu, sisi kama watu wa serikali. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kulitambua hilo, na kwa kutambua hilo tunaamini ya kwamba kituo chetu hiki kitaenda vizuri na mtafika mbali.
Takbir!
Baada ya maneno hayo ya utangulizi, pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru mashehe wetu na viongozi wote wanaohusika na kituo hichi kwa usimamizi na kwa mpangilio mzuri ambao wameuweka na kwa mafanikio, kwa mawazo yao, kwa kila kile walichotuongoza ndicho ambacho kimeweza kutufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo nawapa hongera sana viongozi wetu pamoja na wale viongozi wa dini wengine wanaotuongoza katika msafara huu.
Mashallah, mashallah.
Pia ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuipokea risala hii. Nimeipokea kwa niaba ya mkurugenzi, nimeipokea kwa sababu ni risala ambayo imeandaliwa kwa lugha rahisi inayoeleweka, lugha fupi. Kwa hiyo mimi niwapongeze waandaaji, lakini pia niseme kwamba risala yenu nimeipokea na niahidi kwa sababu hapa amenituma nimwakilishe mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya mji Masasi. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni yeye ndiye amenituma niweze kukizungumza. Kwa hiyo naomba niwaahidi ya kwamba risala hii niliyoipokea kwa mikono yangu hii nimeipokea kwa niaba ya mkurugenzi, na nawahakikishia kwamba risala hii nitaifikisha mezani kwake.
Mashallah, mashallah.
Kwa kuwa tupo kwenye kituo cha malezi ya watoto na kwa kuwa pia nimeambatana na afisa ustawi wa jamii ambaye ni mlezi wa vituo vyote vya malezi ya watoto, kabla sijasema chochote na kabla sijaendelea na lolote, naomba nimpishe kwanza aweze kuwasalimu, na atakapomaliza kuwasalimu basi kama ana ujumbe wowote, ukizingatia sisi kama serikali kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 huu tulionao mpaka tarehe 10 Disemba tunakuwa na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wakati tunatembea kwenye mwendo huu, naamini lipo neno ambalo analo ambalo anataka kuwaachia siku ya leo. Kwa hiyo nimpishe afisa ustawi, atakapomaliza kusema basi na mimi nitasema kwa niaba ya mkurugenzi, alafu tutakuwa tumefikia hapo. Karibu afisa ustawi wangu.
Mbona kina mama hamuitikii vizuri? Amefurahi kuona mwenyekiti ni mama, amepambana.
Watoto wanalelewa. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Mimi kwa majina naitwa Leila Hussein Kasuguru, lakini pia ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji Masasi. Lakini pia pamoja na kuwa afisa ustawi, jukumu langu kwenye utendaji wangu wa kazi ni kuhakikisha watoto wanalelewa kwenye maslahi mapana, kwa maana malezi bora ambayo mtoto hata asiyekuwa na mama au baba anapolelewa kwenye malezi bora atambui kukosekana kwa wazazi. Ndio maana yake mtoto akilelewa vizuri kwenye maadili, kwenye stara, kwenye imani, na imani atakuwa kwenye mazingira ya namna hiyo, na mwisho wa siku atakuwa mtoto bora zaidi. Kwa hiyo mimi ni mlezi na ni msimamizi wa vituo vya kulelea watoto yatima, watoto wadogo mchana kwa maana ya daycare, lakini pia nasimamia shughuli za wanawake na watoto. Nasimamia shughuli za ukatili ambao upo unaendelea kwenye maeneo ambayo tunaishi. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza baadhi ya vitu kidogo ambavyo kwa asilimia kubwa sana akina mama vinatugusa. Yaani kwa asilimia kubwa sana akina mama vinatugusa. Kwanza nipende kutoa shukrani. Kituo kimeanza muda kidogo kama mwenyekiti alivyoweza kutoa taarifa yake fupi. Na ni kituo ambacho kilinipa wakati mgumu sana. Yaani kilinipa wakati mgumu, tunaenda hivi, tunaenda hivi, bado hiki hakijakaa sawa, hiki hakijakaa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, tumejaribu kupambana kwa kufuata taratibu na tuko kwenye taratibu nzuri ambazo Mwenyezi Mungu akifanya wepesi muda sio mrefu kila jambo litakwenda vizuri.
Mashallah, mashallah.
Kama mwenyekiti alivyotangulia kusema, kituo kilianza kwenye hali ngumu sana. Mimi ni shuhuda, nashuhudia tangu kituo kinaanza, lakini kwa hatua iliyofikia nasema ni hatua nzuri, japokuwa kuna baadhi ya vitu hatujavikamilisha kwa asilimia ndogo sana, lakini naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, hakuna linaloshindikana mbele yake. Naamini muda sio mrefu kila jambo litakuwa limekamilika. Kwa hiyo tuendelee kupeana nguvu, tuendelee kuombeana dua na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Penye gumu paendelee kuwa na wepesi zaidi, ili tuweze kukamilisha yale ambayo tunayakusudia. Lengo ni kuwalea watoto kwenye mazingira safi na salama na kuwaweka watoto kwenye maslahi mapana, hasa wale watoto ambao tunawatambua kama ni watoto yatima au wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hiki kituo nimekuwa na ukaribu nao sana. Nikipata changamoto yoyote inayohusiana na malezi au makuzi ya watoto huwa nawaleta hapa, na wamekuwa mstari wa mbele kunisaidia. Nikikutana na changamoto zinazowagusa wanawake, kuna wanawake wanapitia mambo magumu sana, lakini cha kusikitisha au cha kushangaza, wanawake mmekuwa na siri kubwa sana, hamsemi, lakini ukatili upo. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Tunasema hivi, baba ndo muhimili wa nyumba, si ndo maana yake? Lakini pia mama ndo kioo cha nyumba. Kama baba ni muhimili, nyumba haiendi vizuri, unafikiri nyumba itaenda sawa? Mama ndo anachukua muda mrefu kuwalea watoto. Mama na anajua watoto wake wameishije, wanahitaji nini na mienendo kwa ujumla. Tunaamini akina baba huwa wanaenda kutafuta, akina mama huwa tunapokea. Lakini unakuta wamama wengi sasa hivi wamegeuka kuwa na tabia ambazo sio rafiki. Kwanza mama wengi sasa hizi hawakubali watoto kuwalea, kwa maana ya watoto wa kambo. Watoto wa kambo wanaishi maisha magumu. Mwisho wa siku ndo tunasababisha watoto wa mtaani ambao wanakuja kuwa watoto yatima, na hao hao ndo wanakuja kuwa watoto sasa wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa sababu ukishakuwa yatima utaenda ukalala kwenye mapagale, si ndo maana yake? Anaenda kulala kwenye nyumba ambayo haijaisha. Akilala kwenye nyumba ambayo haijaisha atafanyiwa ukatili, na ukatili uko namna nyingi. Kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kihisia au kisaikolojia ambao upo na unafanyika na watu wanaendelea kufanyiwa.
Nikizungumzia ukatili wa kimwili, mtoto anapokwenda kulala stendi atapata tamaa, ataiba. Akiiba atapigwa, akipigwa atachomwa moto. Tumeshaleta marehemu kwenye familia. Lakini ukija kufuatilia sababu, mama ambaye aliolewa na alifika kwenye nyumba hahitaji kumtunza yule mtoto kwa sababu mimi simuhitaji. Mimi huyu mtoto labda alinikuta. Kwa hiyo unakuta mtoto mwisho wa siku la mama yake na yeye ana uelekeo, au mama yake na yeye pia ni kuna wale wamama ambao wanaweza kwenda kususa mtoto sehemu, mtoto ajue hata alikotokea. Mwisho wa siku tunasababisha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Lakini kila siku namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kituo, kwa sababu wamekuwa ni msaada sana kwangu. Kwa sasa hivi siteteleki. Nikipata changamoto nawapigia asubuhi, mchana, usiku, nina mtoto na changamoto 1 2 3, naombeni mnisaidie. Hawajawahi kunikatalia. Wanapokea,
Mashallah, nimepokelewa.
wanampokea na wanamlea. Lakini tunakutana na wamama pia ambao na wao wanapitia changamoto kubwa, lakini mwisho wa siku wanawapokea, wanawalingania, na mwisho wa siku wamama wanaelewa, wanarudi kwenye mstari ambao umenyooka. Si kama akina baba hawana mapungufu. Akina baba na wao wana mapungufu kwa asilimia kubwa sana. Lakini akina mama tunaishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Kama alivyotangulia kusema bosi wangu, tuko kwenye wiki ya kupinga ukatili ambayo imeanza tarehe 25 juzi na itaisha tarehe 10 mwezi huu wa 12. Jamani, ukatili upo. Upo na unafanyika. Na ukatili unafanyika kwenye maeneo ya majumbani. Tukizungumzia ukatili wa kingono, unakuta mtu anafanyiwa vitendo ambavyo sio rafiki, lakini amsemi, na mwisho wa siku mnakuja kupata madhara baadaye. Sasa wamama, kuweni wawazi, msifiche. Mtu anapoona amefanyiwa ukatili, kuna ofisi ya ustawi wa jamii, tuna dawati la jinsia, kuna ofisi ya maendeleo ya jamii. Na kwa bahati nzuri, kaimu mkurugenzi ni afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya mji Masasi. Kwa hiyo ni kama vile watu ambao tunaruka kwenye bawa moja. Kwa hiyo kikubwa sana ninachopenda kuwasihi, swala la ukatili kwenye mazingira ambayo tunaishi. Ukatili jamani upo na unaendelea kufanyika kwenye mazingira ambayo tunaishi. Kuna ukatili wa kiuchumi, mnatafuta mali mkiwa wote. Mkitafuta mali mkiwa wote, mwanaume anakuacha, anashindwa kukupa kitu chochote. Lakini akina mama mpazi sauti. Ni wababa wachache sana ambao wanaweza kufanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini wamama kwa 90% ndio wanafanyiwa vitendo kama hivyo. Sijawahi kupata kesi kwa 100% nikasema hii kesi ninaikubali baba amefanyiwa ukatili wa kimwili. Ni wababa wachache atakuja kukulalamikia mke wangu amenipiga. Na ukifuatilia historia, yule baba ni mlevi. Yaani unakuta yule baba ni mlevi ambaye hata nguvu hana. Amefanya vitu vya ajabu, mke wake anampiga. Na akimpiga ina maana atahitaji matibabu, si ataumia. Na akiumia akihitaji matibabu ataenda polisi. Polisi watamleta dawati. Dawati watanipigia mimi simu, watamleta kwangu, nitamhudumia kwa matibabu, lakini pia nitakaa naye niongee naye, nitaita mke wake, nitaongea naye. Sisi Waislamu hatuna tabia ya kupigana. Kama ipo kwa kizazi hiki cha 2000, lakini chini ya 2000 sidhani kama wana matukio kama hayo. Na kama haya yapo, matukio hayo yapo, amsemi. Tumetoka kazini sasa hivi muda sio mrefu. Mimi nimetoka kazini muda sio mrefu. Ni ndugu yetu kabisa kwenye imani. Ameoa mwanamke, bahati mbaya yule mwanamke aliumwa akaelekea kijijini kwenda kutibiwa. Aliporudi amekuja kukuta ndani kuna mke mwenzie, yani kuna mwanamke. Lakini mwanaume hakumlingania mke wake kama mimi nafanyaje, ninaoa kwa sababu wewe unaumwa. Inawezekana ugonjwa ndio ulimfanya mwanaume aoe ili akizi mahitaji yake. Lakini taratibu za kidini zinasemaje? Mtu anapotaka kuoa na ana akili ana mke, si lazima amlinganie, si ndio hivyo? Lakini hakumlingania. Yule dada amerudi pale nyumbani, alipofika akamkuta mume wake. Alipofika akasema nimerudi. Alipofungua chumbani kwake, mke mwenzie ambaye alimkuta pale alimpiga yule mama.
Alimpiga na bahati mbaya amemsababishia jeraha mkono wa kulia. Na mkumbuke ni mkulima, ni mama ambaye analima, na huu wakati wa kilimo anatakiwa akalime. Baada ya hapo yule mama vitu vyake vyote vilitolewa mle ndani na yule mke mwenzie, sijui ni baba, vikaenda vikachomwa moto vikatupwa. Mama alijaribu kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini juzi alikuja kwenye ofisi yangu akasema, nimekuja kulalamika, nilifanyiwa ukatili. Kwanza nimefanyiwa ukatili wa kisaikolojia, ina maana kuumwa ndio imekuwa sababu ya mwanaume kunitaliki. Lakini mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa wanawake wanne, kinachotakiwa si afuate taratibu. Lakini pia nimepigwa. Nikamuuliza kwa nini ukusema, kwa sababu gani ukusema, siku zote ulikuwa unasubiri nini? Na siku zote tunatoa elimu. Akasema nilikuwa tunaogopa. Nilichokifanya, nilimfuata yule baba nyumbani kwake mimi mwenyewe, nikamwambia panda kwenye gari twende. Nikamfuata baba nyumbani, nikamwambia twende ofisini. Kwa bahati nzuri amekuja na nimeongea naye. Yule baba namwambia hivi, mkabidhi mama vitu vyake, kwa maana ya kwamba mpaka nguo zake za ndani si aliacha kwa kuamini ni nyumba yake, hajakuta kitu hata kimoja. Baba namuuliza vitu vya mama viko wapi, ananiambia vitu vya mama mke wangu amevificha, ambaye ni mke mdogo, kwa hiyo siwezi kusema viko wapi. Nimejaribu sana kumbembeleza. Mwisho wa siku jana niligombana naye. Mchana huu naongea naye, namwambia naomba ukaniletee nguo za yule mama, tulikubaliana aniletee leo, lakini kwa bahati mbaya ninavyoongea mpaka sasa hivi nguo zile hazijafika. Na yule mama ana gauni yake ya kanga, ana juba yake na nikabu. Leo ana siku ya tatu ofisini kwangu, naona anavaa ile nguo. Ina maana hana nguo ya kufanyaje, ya kuvaa, ya kubadilisha. Lakini alifanyiwa ukatili akashindwa kutoa ripoti. Nilichoamua, nikaomba msaada wa polisi, na kwa bahati nzuri yule baba wamemshikilia yuko ndani. Lakini akina mama mnafanyiwa vitendo kama hivyo, hamsemi. Hamsemi. Ndoa zipo tu jamani, ndoa zipo, lakini ukatili upo. Na kama ufanyiwi wewe, anayefanyiwa jirani yako, basi toa taarifa. Nyumba ya pili kuna mtu ananyanyasika, anapigwa, anasukumwa, watoto wanakosa huduma, watoto hawapati huduma, watoto hawalali vizuri, watoto wanapata changamoto. Tusifiche. Yaani tukificha tutakuwa hatufikii pale tunapohitaji. Alafu mtoto unavyomlea mazingira magumu akiwa mdogo, atakapokuwa naye anakuwa hivyo hivyo. Baba na mama mkipigana, akiwa anawaona kizazi chake na yeye kinakuwa cha kupigana mwanzo mwisho. Umeshawahi kuona hicho kitu? Baba akiiba mtoto ataiba, mama akidanga mtoto atadanga. Sio, mnaelewa? Kwa hiyo akina mama mimi kwa upande wangu kama afisa ustawi wa jamii nawasihi sana muyafanye malezi ambayo ni mazuri kwa watoto. Hakikisheni mnafanya malezi ambayo ni sahihi kwa watoto. Lakini labda nizungumzie kitu kingine. Sisi ni Waislamu. Nikizungumzia sisi ni Waislamu pamoja na mimi mwenyewe. Mimi ni Muislamu kwenye imani. Lakini sisi tuna tabia ya kufitiniana. Tunaelewana? Tuna tabia ya kufitiniana. Sisi baada ya kutiana nguvu, baada ya kujengeana uwezo, baada ya kupeana nafasi, sisi ndo tunakuwa vigeugeu wa kufitiniana ili mradi fulani asifanikiwe. Tutafika tunakokwenda? Tutafika tunakokwenda? Sasa kama mnaamua kuungana pamoja kuhakikisha kituo kinaendelea na kinasimama vizuri na kiendelee kwenye mazingira mazuri, tunatakiwa tuwe mstari mmoja, turuke kwenye bawa moja. Lakini leo tuko kwenye kongamano kati yetu, baadaye anatoka na kwenda upande wa pili na kwenda kuongea tokanayo na kongamano. 1 2 3 4 5. Tusifanye. Tutafika tunakokwenda? Tutafika tunakokwenda? Sasa hiyo inatupa changamoto hata sisi tunaowapa nguvu nyie, kwa sababu sisi tunasimama nyuma yenu, kwa maana ya kwamba tunaamini kituo, mwenyekiti ni mwanamke, na lengo ni kusaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi au magumu. Na mimi nishafika, nishakula hapa sana, nishakula. Yaani nikikuta ugali wa muhogo nakula, chochote sichagui. Lakini kama tunatengeneza swala la fitina, Ambalo swala la fitina linarudisha maendeleo ya kituo au maendeleo mengineyo, tutafika tunakokwenda jamani? Kwa hiyo tunatakiwa tupunguze habari ya kufitiniana. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kidogo ndo cha mwenye haki. Mnachokipata ndo halali yenu, kinachotoka ndo halali ya hichi kituo.
Mashallah, mashallah.
Kinachopatikana ndo halali ya kituo. Jamani, kama mna uwezo wa kucheza vikoba, mnashindwaje kusema sasa tujichange tuhakikishe tunapata hata angalau mifuko 10 ya simenti, basi tuanzishe hata msingi. Nimemkuta shehe pale akizungumza, anasema hivi, wamama wanaenda wanacheza nini, wanaenda sijui kukopa sijui kausha damu sijui nini, alafu mwisho wa siku wanajiingiza kwenye makundi ambayo sio rafiki. Jamani, Uislamu hauko hivyo. Sifa ya mtoto wa Kiislamu ni kufanya matendo ambayo sio mabaya. Unajistiri mwilini, una matendo machafu, nini unafanya sasa? Bora usijistiri tu basi uonekane yule pale, tuliona miguu yake, tuliona matako yake, tuliona migongo yake, aonekane kama walivyokuwa watu wengine. Lakini tunajistiri, alafu mwisho wa siku vitu tunavyovifanya sio rafiki. Naongea na nyinyi akina mama kwa sababu najua hata kama akina baba wapo, lakini akina mama nyinyi ndo walezi, walezi wa watoto. Watoto tunawalea kwenye mazingira ambayo sio rafiki, na mazingira hayo ndio yanapelekea sasa watoto wanakuwa wengi wa mitaani. Na athari sasa za watoto wa mitaani, athari ya mtoto wa mtaani ni magonjwa, kwa sababu mtoto akishakuwa mtoto wa mtaani atazunguka, ataenda huku, ataenda huku, mwisho wa siku atakutana na watu ambao sio rafiki, watamuingilia kimwili na atapata magonjwa. Lakini mkumbuke, akiingiliwa kimwili atazaa kwenye umri mdogo. Alafu sasa hivi kuna swala la ulawiti, watoto wa kiume wanalawitiwa sana, watoto wa kiume wanalawitiwa sana, na wamama mmefumba macho, hamtoi taarifa. Na sababu ya kutokutoa taarifa, wamama hamwahudumii watoto wenu. Huku kwetu kuna tamaduni za jando na unyago. Mnasema mtoto wa kiume akishatailiwa basi hatakiwi kuguswa. Hapana, tunakosea, tunakosea. Mtoto wa kiume huwezi kumuogesha wewe, mwambie baba yake amuogeshe, mwambie kaka yake amuogeshe. Watoto wa kiume wanalawitiana sana. Watoto wa kiume wana vitendo viovu sana. Ukikuta watoto wa kiume 10, watoto watatu wana vitendo ambavyo sio rafiki. Lakini hii yote akina mama mmelizika, mmepeleka mapenzi kwa kina baba kulikoni familia. Kweli sio kweli jamani? Mapenzi yako kwa kina baba. Baba akisharudi ndani, basi mume wangu amesharudi, kama ulishapika wali wenyewe, eti pakueni mule. Baba yeye ndo anapewa paja ndefu na paja fupi, sisi tunakula migongo, maisha yanaendelea. Hujui mtoto wako alioga kwenye mazingira gani, hujui mtoto wako alikaa kwenye mazingira gani, kwa sababu mtoto kama analawitiwa akienda kuoga hatajimwagia maji sehemu aliyofanyiwa jeraha, atajimwagia? Hajimwagii. Kwa hiyo unajua tu yuko salama. Na akikaa na wewe pale hawezi kukaa akasema amekalisha matako yake, atakuwa analala tu pale. Ukimwona amekaa atakaa kwenye kochi na atakaa kwenye staili anayojua mwenyewe. Na akikaa kwenye sakafu atakuwa unamuona mtoto kama analala muda wote. Kumbe kwenye makalio kuna muuma. Lakini kwa sababu wazazi hamna taratibu za kuwahudumia watoto na kuwafuatilia, mwisho wa siku unakuja kukuta hamjui. Wanapokuja kukua ndo tunajua eti kuna mashoga wengi. Kuna mashoga wengi. Sasa akina mama tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha watoto wetu wanalelewa kwenye mazingira gani. Yaani mtoto wa mwenzio ni wako. Hata leo akina Bi Zainab hapa wanakaa na watoto, lakini wale watoto wanawalea ni wakwao, na ndio maana wanawalea kwenye misingi ya kidini na wanawalea kwenye misingi ya kidunia pia. Wajue kusoma na kuandika, lakini pia wajue Mwenyezi Mungu anapatikana wapi, na ndio maana wamejenga msikiti ule pale, na ndio maana wameweka madrasa ambayo watoto wanaingia na kusoma. Lakini kama akina mama hamko macho, hatuwezi kufanikiwa. Akina mama mmelizika sana, yaani mmelizika kwa 100%. Watoto wanafanyiwa ukatili na wajomba. Kuna mtoto kwenye eneo hili hili, yaani nazungumzia kwenye maeneo haya haya, Anaishi na mjomba wake. Mama yake alishatangulia mbele ya haki, lakini kuna bibi, mamdogo, mjomba kwenye hiyo nyumba. Mtoto kila siku anachukuliwa anapelekwa shuleni, mjomba anamsindikiza. Kumbe akimsindikiza ndo mke wake. Anachukua mtoto kabla hajafika kituo cha basi anamuingilia. Mtoto mwisho wa siku mwalimu akamgundua, mbona una harufu kali? Akasema mjomba ananifanyia hivi. Alipomleta hospitali, tukaja tukampima, tukabaini kweli mtoto anaingiliwa. Tukaenda tukamfata mjomba nyumbani. Tukatoa taarifa kituoni, tukafata mjomba nyumbani. Tulipofuata mjomba nyumbani, nafikiri kuna mtu alitoa taarifa kama mtoto fulani, mbona nimemuona yuko hospitali sehemu fulani. Mjomba moja kwa moja alijua eneo alilokuwepo mtoto sio eneo rafiki. Mjomba alikimbia. Bibi yake akasema, huyu mtoto si wa kwangu, kwani si amezaliwa na mtoto wangu? Mimi ndo nitajua mtoto mjukuu wangu analelewaje. Hivi ni kweli jamani? Anayesema ni mama, alibeba mimba miezi 9, akazaa mtoto, alafu mwisho wa siku anakubali kuona mtoto anafanyiwa vitendo kama hivi. Ni kweli jamani? Hii yote kwa sababu wa mama tumejisahau. Kama bibi angekuwa anamhudumia mtoto vizuri na kumhakikisha yule mtoto akirudi anamhudumia, angegundua changamoto hiyo mapema. Si mnanielewa? Angejua mtoto huyu anafanyiwa ukatili wa namna gani. Lakini hii yote kwa sababu akina mama nyinyi mmerelax. Mmehamisha mapenzi kwa watoto, mmepeleka kwa wababa. Mmehamisha mapenzi kwa watoto, mmepeleka kwa wababa. Mtoto ana nafasi yake, lakini baba ana muda wake. Mtoto kwanza, baba ana nafasi yake na baba ana muda wake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kwenye swala la malezi. Sio kama kina Bi Zainab wamejenga kituo ili mradi watu mugombane, watu wapokee watoto. Hapana, wanafanya kwa lengo la kunusuru wale watoto ambao wanapitia kwenye harakati ngumu. Kwa hiyo sisi sasa tunatakiwa tuwe macho, tuwapate watoto yatima wanaotoka mbali, lakini sio waliokuwepo hapa tuliozaa wenyewe. Ukifuatilia unakuja kukuta ukoni wa kwangu, lakini ukifuatilia malezi hayako salama, hakuna malezi sahihi kwenye familia. Ndio mwisho wa siku mtoto anapitia kwenye mazingira ambayo sio mazuri, yani mazingira magumu. Lakini hii yote ni wamama. Sasa mimi naamini kina mama mkisimama imara na kuhakikisha watoto wanalelewaje, mambo yote ya ukatili yataisha. Vitendo vyote vya ukatili vitaisha. Tabia zote za ukatili ambazo zinatokea zitaisha. Lakini pia na nyinyi muwe macho, msisite kutoa taarifa jamani, watu wanafanyiwa ukatili sana. Mnajenga majumba ya kifahari mkiwa na waume zenu, wakiwaacha hawawapi. Kweli sio kweli? Munalima mashamba, muda wa kulea watoto hamna, lakini wakivuna hawawahesabii. Mtu anakwambia mimi nimevuna korosho nimepata tani 1, ile yenyewe iko wapi? Hela ile si ndio ika kwenye mtaji, si ndio chakula mnachokula? Alikushirikisha? Si hajakushirikisha? Hakushirikisha. Nimepata hela 2,800,000, biashara yetu ina changamoto 1 2 3, unasemaje mke wangu? Mimi nipe nikanunue basi hata viatu nivae, hiyo nyingine peleka kwenye mtaji kwa sababu nitakuwa napaona. Ila hamshirikishwi. Muna haki ya kushirikishwa na nyinyi jamani. Muna haki ya kutoa maamuzi kwenye nyumba. Acheni kunyamaza. Acheni kunyamaza. Pazeni sauti kwenye zuri, kwenye baya, akina mama pazeni sauti. Lengo ni kuhakikisha watoto wanapata maslahi mapana. Tupunguze watoto yatima, tupunguze watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tupunguze watoto wa mtaani pia. Kituo kilikuwa kina mazingira magumu sana, hakina uzio, mazingira watoto walikuwa wanaishi kwenye chumba kimoja.